Naitwa Inspector Abraham Mtezidio, ndo kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji Kilimanjaro. Jioni hii tuna tukio, bahati mbaya hapa tumepokea wito wa tukio la moto, na tukio hili liko maeneo ya stendi ya Mboya, limehusisha baadhi ama sehemu ya vyumba vya biashara, ambapo ni kwa bahati mbaya hata mfanyabiashara husika naye hajakuwepo eneo la tukio na hajaweza kufika. Na kwa sehemu kubwa moto umeteketeza kama vyumba vitatu, na nishukuru tu kwamba kwa haujaweza kusambaa sana kutokana na hali ya hewa, pia hakujawa na upepo mwingi, lakini pia hakujawa na hali ya vitu vyenyewe vilivyokuwa vinaungua ambavyo vingeweza kuchochea usambaaji wa haraka ama mkubwa wa moto husika. Juhudi za kuuzima, ni washukuru sana wananchi kwa sehemu kubwa sana, wamepambana toka mwanzo kwa ndoo za maji, michanga na kadhalika kuweza kuuzima moto huu. Na hiyo ni kwa sababu tuna changamoto ya gari la zimamoto, lakini kwa kipindi husika tunashirikiana pia na wenzetu wa kiwanda cha sukari cha TPC, na wao ndio ambao tunawaweka kama standby kwa ajili ya kutusaidia kwenye kuitikia miito ya matukio mbalimbali. Na nashukuru pia waliweza kufika na wamefika, tumekabiliana na huu moto pamoja na hatimaye tumeweza kuudhibiti usiendelee sehemu zingine kuleta madhara zaidi, lakini hatimaye kuzimika kabisa. Kwa nawashukuru sana wananchi wa eneo husika, juhudi zao zilikuwa kubwa sana toka mwanzo, na mimi nilikuwepo hapa, juhudi kubwa sana kutokana na hali ya moto wenyewe na vyumba vilikuwa vimefungwa, kwa hiyo ilibidi kulazimisha kufungua kuweza kuendelea kupambana na huu moto kuuzima. Kwa nawashukuru sana.
Chanzo cha moto,
Chanzo cha moto bado hatujaweza kubaini na ndio tunaendelea sasa hivi. Kama nilivyosema, hapakuwa na mtu. Taarifa za awali zinaonyesha hapakuwa na mtu na vyumba vyenyewe vilikuwa vimefungwa. Chumba kimoja kilikuwa ni cha store ambapo palikuwa panahifadhiwa vitu mbalimbali ambavyo ni vya baiskeli. Ni mfanyabiashara ambaye alikuwa anafanya biashara za baiskeli, bidhaa mbalimbali za baiskeli. Kwa hiyo ndio tunaendelea na uchunguzi kama kuna watu ambao walikuwa wameachiwa, wahusika wa walinzi na kadhalika, ili kupata taarifa kwamba nini ambacho kilikuwa kinaendelea kabla ya tukio na hatimaye kuweza kubaini nini hasa chanzo hicho. Kwa hiyo tutatoa taarifa hiyo.
kipi ambacho kimebahatika kuokolewa hadi sasa?
Hapana. Vitu vyote ambavyo vilikuwa vimehifadhiwa store kutokana na moto wenyewe kuteketea kwa ukali sana, na kulikuwa na baadhi ya vitu vya tairi, bidhaa za tairi ambazo moto wake unakuwa mkali sana. Kwa hiyo vitu vingi vimeteketea na bado tunaendelea kuangalia, havijaweza kuokolewa kwa kweli. Ndio.
Umezungumza kwamba kuna changamoto ambayo ipo kwa kituo chenu na badala yake mnatumia TPC. Nafikiri changamoto yenu mtaitatua lini hasa ili kuondoa masuala ya wananchi?
Changamoto inaendelea kushughulikiwa, na naposema inashughulikiwa ni kutokana pia na upatikanaji hata wa baadhi ya spare za gari lenyewe husika. Yes, kwa sababu kuna baadhi ya spare ni za kuagiza na zingine zimeshaagizwa zinafika ili gari iweze kushughulikiwa na kufungwa. Kwa hiyo muda wote gari yetu itakuwa nzima na hatimaye tutarejea.